Ya mambo ambayo wewe mwanamke ambaye umeolewa kwenye ndoa ambayo hauruhusiwi kabisa kuyafanya ni kumjibisha mume wako. Kumjibisha mume wako. Ngoja nikuambie, wanawake wengi sana hawana hiyo siri, hawajui kabisa. Mwanamke ambaye unanisikiliza, hujui hiyo siri. Kumjibisha mume wako, acha ukilema huo. Ukilema utoe, efata kwa jina Yesu, efata. Lakini pia kuna mwanaume ambaye unanisikiliza, mume wa familia, mtoto ambaye unanisikiliza, kijana ambaye unanisikiliza, kujibisha wazazi wako, efata kilema hicho kiondoe kwa jina Yesu. Na ndio maana ndoa hazidumu, na ndio maana ukienda kufuatilia ndoa za watu hazidumu kwa sababu ya watu kuto kujishusha. Mwanamke jishushe, kwani ukijishusha utapungukiwa na nini? Kujishusha nako ni heshima, kujishusha nako kunatengeneza heshima. Kwa nini wewe muda wote ni mdomo mdomo? Kwa nini wewe muda wote haujatulia? Kwa nini? Jishushe mwanamke, jishushe mwanamke. Kwa nini ni unakuwa muda wote ni kilopolopo, muda wote kilopolopo, muda wote ni wewe ndio unamtawala mume wako? Ngoja nikwambie, haitakuja kutokea kabisa, haitakuja kutokea. Ni lazima wakati ambao unakuja kabisa, unajua kabisa hapa nimekosea, jishushe, kaa kimya, tulia. Wewe ni msaidizi wa mume wako, kwa hiyo ni vizuri uweze kujishusha. Sio kila kitu wewe juu tu, sio kila kitu wewe juu tu, kila kitu wewe unapanda juu. Ni lazima uweze kunisikiliza. Nisikilize kwa makini sana. Ninaongea na mwanamke ambaye unanisikiliza. Ninaongea na kijana ambaye unanisikiliza. Ninaongea na wewe mwanamke ambaye labda pengine bado haujaingia kwenye ndoa. Ngoja nikwambie, huko unakoenda kwenye ndoa, kawe mnyenyekevu, kafunge mdomo. Kama unaona kabisa kuna mahali siwezi nikaongea chochote, tulia. Kwa nini unakuwa kilopolopo? Unavunja ndoa yako mwenyewe, unavunja ndoa yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Kwani ukitulia kuna shida gani? Ukitulia utakufa? Tulia mwanamke, tulia mwanamke. Wewe amekupenda na ndio maana amekuleta kwenye hiyo familia, na ndio maana mkaenda kufunga ndoa, kwa sababu alikuwa anakupenda, lakini pia akakuheshimu. Sasa ngoja nikuulize swali. Kuna watu ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa. Kuna watu ambao walitamani kuolewa na huyo mume wako ambaye wewe leo hii unamdhalau, leo hii unamtukana, leo hii unamuona si kitu, leo hii unamuona yani kama kisisimizi. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao walitamani sana wangeolewa na huyo mume wako ambaye wewe leo hii unamdhalau. Kwa hiyo kuwa makini sana, kuwa makini. Kuna akina mama wengine ukilema wao upo kwa wao, yani kujiona matawi sana, yani kujiona wao ndo wao, watu wengine hawana thamani. Sasa pamoja na kwamba anajiona yeye ndo yeye, pesa zake anatumia vibaya, yani kichwani tu anaweza akatumia hata 300,000, kichwa tu, bado hajaingia kwenye vazi, kichwa tu 300,000, hajaingia kwenye vazi, bado mguu, kiatu, bado kucha, bado rangi, bado makeup, bado. Lakini pia bado vile vitu ambavyo vya kumuongezea shape, vya kumuongezea muonekano, bado. Ngoja nikwambie, wewe kama ni mke wa mtu na una watoto, una familia, watoto wanakutegemea sana. Watoto wanakutegemea sana. Kwa nini ujipendezeshe sana kwa vitu ambavyo unaona kabisa yani hivi ni dongo tu? Yaani huu mwili wetu ni dongo tu, ni jengo tu. Kuwa na kiasi, hatukatai. Jipodoe, wewe ni mwanamke, jipodoe kwa kiasi. Sio unajipodoa unajipamba sana, mwisho wa siku sasa hata unakuwa hauna kiasi. Kila kitu kwa kiasi. Unatumia hela vibaya. Sasa kichwani tu 200,000, gauni 500,000, bado kiatu. Kwenye kiatu naomba nisiongee sana. Makeup naomba nisiongee sana. Vya kuongeza makalio ndo kabisa.
Naomba nikuambie mwanamke ambaye unanisikiliza, kuwa makini sana. Wewe ndiye utavunja ndoa yako. Na wenyewe wanachoka, hao wanaume wanachoka. Wewe kila siku, wewe ngoja nikwambie, hata kitunguu tu kimeisha, baba kitunguu hamna. Jamani, unga umeisha, baba unga umeisha. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wewe mwenyewe tu mwanamke jiongeze, nunua, na yeye aseme angalau jamani, kuna msaidizi ambaye angalau ananisaidia. Kila kitu baba, kila kitu baba, kila kitu baba. Jamani, ni lazima tufike mahali tubadilike. Lakini pia sio kila kitu, sio kila muda unaomba hela kwa baba. Sio kila muda mwanaume anakupa hela. Kwa vitu tu vingine vidogo vidogo ambavyo wewe mwenyewe ungeweza kuvisolve. Yaani wewe unajikuta kwamba hela yako hiyo ni dhahabu, haitumiki. Wewe hela yako ni kwa mwanaume, kila kitu mwanaume, hela yako unaweka, kila kitu mwanaume. Mwanaume anasomesha watoto, mwanaume anakulisha wewe, mwanaume ananunua kila kitu, mwanaume mpaka kitunguu, mwanaume mpaka chumvi, mwanaume mpaka kila kitu. Lakini kuna kitu gani ambacho mwanamke unaleta kwenye familia? Jiulize, ni lazima uweze kujiuliza. Na ndio maana ndoa zinavunjika. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanawake wamebweteka. Sasa wamebweteka, kila kitu kupewa, kila kitu unapewa, kila kitu unaletewa. Kumbuka hata nyumbani kwako kwenyewe, wewe mwenyewe ulikuwa unajisaidia. Umefika kwa mwanaume ndo unadeka sana, kila kitu kupewa. Mwanaume anakupa kila kitu, kila kitu anakupa. Sasa atakupa vingapi? Kumbuka naye ni binadamu. Akisema sina, hana kweli. Sasa wewe akisema sina, unatafuta mchepuko. Akisema sina, unatafuta njia nyingine ili uweze kupata. Sasa hiyo ndoa si unavunja wewe mwenyewe? Lakini pia ninaongea na mwanaume ambaye unanisikiliza, wewe baba ambaye umeoa, hata kama hujaoa unatamani kuingia kwenye ndoa, unatamani kuoa. Wewe kila kitu sina, hata kama unayo, lakini hela yako wewe unapeleka kwenye nyumba ndogo. Watoto wapo nyumbani hawana hata uji, uji hawana. Wewe unamwachia mama kila kitu. Kuna baadhi ya kina mama mpaka utaonea huruma. Yaani kila kitu ni yeye, nyumba anajenga yeye, baada ya kuona mume wake hajishughulishi na chochote, mume wake hafanyi chochote, hana chochote. Ndio kusema kwamba yani labda pengine anaona kabisa pengine kuna umri fulani unakuja wa uzee, naomba nijenge nyumba. Hamna. Yani kuna wanaume ambao hawana kabisa hata akili ya kusema kwamba nitajenga nyumba, hana kabisa. Lakini sasa mwanamke anaamua sasa kujibanabana, kujibanabana, mwisho wa siku anajenga nyumba, alafu sasa na mwanaume anakuja anakaa kwenye hiyo nyumba. Hivi kweli wewe mwanaume ambaye unanisikiliza unasema siwezi nikajenga nyumba, nitajenga nyumba nikistaafu. Alafu wakati wa kustaafu ukifika hauwezi kujenga kwa sababu hela ambayo unapewa inakuwa haikidhi mahitaji yako. Lakini pia kuna mwanaume ambaye naongea naye muda huu unanisikiliza, unasema siwezi nikajenga kwa sababu maisha yangu yenyewe mafupi, nitakufa tu kesho. Kwa nini nijenge? Namjengea nani? Hata hela yangu ngoja nile, ni enjoy maisha. Kwani niweke kwa ajili ya nani? Hawa watoto watajitegemea wenyewe, watatafuta wenyewe. Kama mimi nilivyofanya, nikatumia jasho, nikatafuta hela, na wao watumie jasho kama mimi nilivyotumia. Lakini pia kuna mababa wengine hapa ni mababa ambao wana kisasi, wana chuki. Labda pengine umesoma kwa shida na wewe unataka mwanao akasome kwa shida. Kuna walimu ambao wengine wananisikiliza hapa. Wewe mwalimu ambaye unanisikiliza, umepita kwenye mapito fulani, umesoma kwenye mapito fulani, ukasema sasa kwa kuwa mimi nilipita kwenye mapito fulani, nilivyokuwa nasoma nilikuwa nafyatua tofali, nilivyokuwa nasoma walimu walikuwa wananipiga sana, hata fimbo 50, ngoja nilipize sasa. Ninalipiza kwa hao watoto ambao ninawafundisha saa hizi, kwa sababu hata mimi nilifanyishwa hivyo. Kuna walimu ambao wananisikiliza, kuna mwalimu ambaye unanisikiliza, labda pengine unafundisha ngazi za juu, unasema kwa kuwa mimi lecturer wangu alinifanyia vibaya, ngoja na mimi nilipize. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu wa kulipiza kisasi. Ngoja nikwambie, kuna wakati wako unakuja.
Tenda haki na Bwana ataonekana katika maisha yako. Tenda haki, ondoa ukilema, tenda haki, usilipize kisasi.